Sana wa kumaliza kwenye top 8 zaidi itakuongezea tu game moja ya kucheza playoff, na ukiongeza game moja ya kucheza playoff means ratiba yako ya mechi, mashindano yako ya ndani itaongezeka au itasogezwa moja. Kwa mfano kama sasa hivi si hana hesabu ya hiyo mechi ya playoff. Kwa mfano ikiongezwa mechi ya playoff, kama atafungwa na Copenhagen, means kwenye ratiba yake ya La Liga na Copa del Rey kutakuwa kuna game nyingine ya ziada ambayo ndio itakuwa hiyo ya playoff. Nafikiri ndio watu wengi wanahofia hilo kwa ajili ya fatigue ya wachezaji. Lakini sio kwamba Barcelona ataogopa sana kucheza playoff, kwa sababu kama msimu uliopita PSG anachukua ubingwa, lakini alitokea kwenye playoff akumaliza kwenye zile kuna za zile nane bora.
Actually PSG alikuwa namba 26 kabla ya game ya mwisho
ya mwisho. Kwa hiyo alishinda akamaliza 24, 22, akacheza playoff. Na ndio hicho nachozungumza kwamba Barcelona hata kama ikitokea amepoteza game na Copenhagen haimzuii yeye kuja kuleta challenge, kwa sababu atakayepangiwa naye you never know, anaweza akapangiwa mtu wa kawaida ambaye akamfunga. Kingine, Copenhagen anaenda Camp Nou. Barcelona anataka amalize ile game mapema ili aendelee na ratiba zake za La Liga. Copenhagen anaenda akishinda, Copenhagen anaenda kwenye playoff na yeye anaitaka mechi, lakini kwa uhalisia wa football kwenye mtu kama Hans Flick akiwa anataka kitu chake kiukweli ni vigumu sana kumzuia.
Bad things will happen.
Yeye lazima upande wa pili mtaumia tu, kwa sababu linapokuja swala la kombe Copenhagen na I mean, Hans Flick huwa haleti mzaa. Hiyo game anaenda kuicheza jioni kama anataka ubingwa au kama ni nusu fainali ili kwenda fainali. Kwa hiyo probably game inaweza ikaisha first half au game itaisha kwa goli nyingi, kwa sababu na yeye hajui kuzuia. Inapokuja kuattack yeye muda wote anataka magoli. Game atakiisha 10-7 lakini 10-9 lakini ameshinda. So Copenhagen atakutana na kila kitu uwanjani hiyo siku. Na Wajiandae kiukweli, beki zao zitakaba sana, zitakimbia sana, na sasa hivi wanafunga watu wote mpaka kina Firmino kuanzia midfielder wanafunga.
wajiandae.
Akifanya sabu ya akiingia Ferran Torres utafungwa, akiwepo Lewandowski utafungwa, akiwepo Yamal utafungwa, akiingia Rashidi utafungwa, akiwemo Olmo utafungwa. Bado hajamzungumzia sasa hivi nembo ya timu nani anaitwa Raphinha utafungwa. So kuanzia midfield wote Yani kuanzia midfield yote kupanda juu sasa hivi wote ni wafungaji.
kuna Lamine Yamal.
So sijui mkabe nani. Kwa hiyo mi naona kama Barcelona sio easy game, lakini asilimia kama 80 Barcelona atashinda.
Game Time tuonavyo sisi.